Biriziki Juma Machano ni mkaazi wa Jang'ombe Mshelishelini, shehia ya Kidongo Chekundu, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Kwa miaka mingi sasa, Biriziki anaishi katika hali ngumu ya maisha kutokana na maradhi aliyoyapata baada ya kujifungua mtoto wake wa tatu, hali iliyopelekea kupata ulemavu wa viungo na kushindwa kufanya chochote. Watu wenye ulemavu mara kwa mara wamekuwa wanakabiliwa na vitendo vya unyanyapaa, kubaguliwa na kutengwa na baadhi ya jamii na hata familia zao kutokana na ulemavu wao.
Sina hata hizo shughuli zangu ninazofanya ndo kama hivyo, nisaidiwe na watoto wangu. Au naona nitoe nje, waniingize ndani, basi nipo tu, sina msaada hata mmoja. Naishi na ndugu zangu, lakini huyo mmoja yuko shamba. Huyu ninokaa naye si mtu, si binadamu kabisa. Yaani anafika kunitukana kabisa. Anafika kunitukana kwa sababu wewe mlemavu utakaa hivyo hivyo, maisha utahama humu, maana hii nyumba ya ukoo. Basi nimekuwa sina amani, matusi. Saa nyingine nguo natupiwa nje na nafanya ninavyotaka, maana hicho kigari changu nililetewa na nani tu mbunge siku moja kikapindwa pindwa, kikaja nikasikitika tena, nikapata cha pili. Lakini mnavyoniona hivi, amani sina. Sina hasa amani. Yaani amani sina. Yakichomoka natukanwa. Yakichomoka mimi natukanwa. Sometimes naambiwa si mlemavu, umejifanya makusudi tu, sijui kitu gani. Maneno tele, nastahimili tu ndo kwetu, lakini sina. Maana kuna mume wangu ndo kishakufa na shemeji yangu kishakufa. Tena sina msaada hata mmoja. Mbakia labda jirani, sometimes apike chakula unigaie. Lakini si kwa huyu. Huyu akirudi shamba angalau ananigaia. Lakini huyu matusi. Mpaka watoto wangu mwisho natukanwa. Sina pa kwenda. Laiti ningekuwa napo nishaondoka kunyanyasika humu ndani, nanyanyasika vibaya. Na isitoshe palikuwa kiwanja kitupu. Yaani mimi nimefanywa msaada, nilikuwa nakaa wazi kabisa, basi nimekuwa mimi sina amani. Mimi sipa kuishi kwenye kibanda hichi hili jiko eti. Vyumba vyote wamechukua wao, amani sina, nastahimili tu. Sina, mnavyoniona sina chochote. Ndio nikawaambia, nikatafuta mtu Mwarabu mmadi, nikamwambia nitafutie watu, nitafuta wanisaidie nini tu niseme yangu, nitafute pa kwenda msaada nisaidiwe na serikali, maana sina kitu chochote ninachosaidiwa. Sina. Unaponiona tangu asubuhi sometime unakaa kaa nafunga Ramadhani. Sipati chochote chakula, mimi nipo tu. Hapo unaponiona. Ukitaka kukoshwa hapo wani, basi yeye atakapo hapo. Inafika miezi 4 sasa hivi binadamu mie sijakoga. Ukitaka kuoga nafanya sifa humu ndani. Sina kabisa. Na kati msaada wangu mimi. Huu msaada wa hili banda wangu mimi ndio nilosaidiwa, lakini amani sina nayo. Sina, nimechoka. Tena kamwambia Mwarabu Ahmadi, nimechoka, nanyanyasika mie, amani sina. Huyu mmoja ananifanya kama sijui kitu gani. Maana ukisha kusema akwambia yeye utashtaki hivyo mpaka kwa shehe, ukipeleka habari mwisho tena nachoka. Mie nachoka, shehe utasikia familia hiyo. Akiita ndo nakwambia kama hivyo. Saa nyingine nakwambia ukimpeleka polisi mtu nishai kunipiga. Nishai kunipiga mi hapa nilipo. Ashai kunipiga. Lakini ndo sijafanya kitu chochote na nabakia kulia. Saa nyingine natoka humu ndani, nakaa hapo mbele, kama mmeona ambapo mmepita kuna mti, ndio napo saa nyingine kukaa. Amani yaenda kukaa hapa na kuwa sina. Mnyonge, japo na maradhi, lakini nazidi kukonda kwa mawazo kila siku shida. Naponiona shida, sina pa kwenda, ndo nang'ang'ania hapa hapa. Mwisho ndo naambiwa nihame humu ndani. Nakwenda wapi?
Kabla ya kupata maradhi hayo, Riziki alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini kutokana na hali aliyoipata ameshindwa. Hivyo anatumia fursa hii kuiomba serikali na taasisi husika kumpatia msaada ili aweze kujikimu kimaisha.
Hapo nafanya biashara, naweka biashara zangu hapo, kama nanunua biskuti, pipi, kila kitu mwenyewe nilikuwa nikiweka, nilikuwa inasaidia. Lakini tangu kuwa hivi sina tena, ndo nimekaa kitako na chochote. Na huko walisema mnataka tukufanyie msingi wa aina gani, nikawatajia, lakini naona ndo mpaka leo kimya. Kama ndo biashara, kama biashara hapo ndo liwaambia wanifanyie kama kigenge hapo mbele.
Niwe na uzauza angalau nifae mahitaji yangu.
Tumezungumza na mtoto wa Biriziki, Moza Badruali, na jirani yake Idrisa Hussein, ambao wamekuwa ni msaada mkubwa kwake. Wanaelezea changamoto wanazokabiliana nazo na kuiomba jamii kutoa nyanyapaa watu wenye ulemavu, kwani kila mtu ni mlemavu mtarajiwa.
Nayo maradhi ni kanza tangu alivyozaa mtoto wake wa pili, alianza kuumwa miguu mara nini, ndo mwisho alipokuja kuzaa mtoto wake wa tatu ndo akamalizika kabisa. Na hali yake ndo kama tunavyoiona, tumejitahidi mahospitali wapi, lakini bado tukaambiwa hana tatizo lolote. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaendelea tuna nini hivyo hivyo, japo kuna changamoto ambazo tunazipata kuna muda, lakini tunapambana nazo hivyo hivyo. Zipo tu changamoto za kawaida, kuumwa usiku vile inakuwa usafiri shida nini, na hiyo nyumba nukani tafrani tupu. Katika familia yetu anotuhudumia ni upande wa baba yetu. Naiambia serikali kama ina uwezo ije itusaidie tu angalau tuishi na isiye kama watu wengine wanavyoishi, kwa sababu hicho chumba tunachoishi pia sio chumba cha kuishi watu kama sie. Msaada kwa majirani zangu tunaupata, akiumwa anakuja, sometimes anakuja ananisaidia kumkosha, kumfanyia hivi, yani msaada wanatupa sasa haba, tunashukuru. Mimi naambia tu watupe ushirikiano kwa sababu huyu ni ndugu yao pia. Watupe tu ushirikiano, wasimnyanyapae, wasimtolee maneno machafu, wasimtukane, wasimdharau kwa vile alivyo, kwa sababu mwenyewe hakuomba kwa vile, ila ni mipango tu ya Mungu ndo akawa vile.
Kwa kweli hali yake ni mbaya, na tunaiomba serikali imwangalie kwa macho yote mawili, imwangalie Biriziki na kumsaidia kwa hali na mali, kwa sababu wazee kama hawa serikali inatakiwa iwatembelee, na baada ya kuwatembelea iwasaidie kwa hali na mali. Jamii, natoa mchango jamii kwa watu kama aina hii ya Biriziki, inatakiwa kwamba jamii iweze kutoa msaada wao mdogo mdogo. Achia kwanza serikali iingie in deep, sawa, kuwasaidia watu kama hawa, lakini kama jirani au jamii iwasaidie na isiwanyanyapae watu kama hawa, kwa sababu hali hii haimkuti mtu mmoja katika jamii yetu, inakuta watu wengi, na namaanisha kuwa watu aina hii wako wingi sana, lakini serikali naiomba kuwa watu kama aina hii iweze kuwasaidia na iweze kuwapa msaada wa hali na mali.
Tumefika nyumbani kwa sheha wa shehia ya Kidongo Chekundu, Hamisi Ahmada, naye anazungumziaje suala la Biriziki na vipi katika shehia yake anawashirikisha watu wenye ulemavu.
Riziki kapata ulemavu, kwanza alikuwa ni mzima, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kafanya rehema zake, ndo kapata ulemavu ule wa kwanza, kapata ulemavu wa mikono. Mikono kidogo inafanya kazi, lakini miguu tena ndio imetepwetara, imekuwa ndo mlemavu wa kudumu, hawezi chochote pale alipo pale, wa kulishwa na kufanya kila kitu. Yule mama kwa utaratibu ambao tuliofanya, kwanza tulimpitisha katika mipango ile ya kwenda kwa mfadhili ili apate asaidiwe. Wafadhili wenyewe kwetu sisi ambao tunawategemea sana, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi. Na tumekwenda kumpeleka jina lake, tukapeleka na maelezo yake, na wenyewe waheshimiwa wakaja wakamuona, wakaja pale, lakini matokeo ya mwisho ndo akaja akapata mwisho wake akasema, basi katika kipindi ambacho kinachofuatia apate alau kigari ambacho cha kuweza kumsaidia. Unaona? Na ndo kapelekwa kigari pale cha kuweza kumsaidia. Lakini kimaisha, kwa sababu sasa hivi nilikuwa na mpango wa TASAF 2, TASAF 3 yule tulimwandikisha yule na yeye apate, lakini kwa bahati mbaya ule mradi kidogo upande kwetu haukurudi tu. Lakini safari hii jina lake tena tumeliandikisha tena, tutatazama matokeo tena ya kurudi huko. Lakini tulikuwa tunategemea kwamba hawa watu wa NGO na fadhili wengine wapate kumsaidia, lakini bado hatujafanikiwa kupata watu ambao wakuweza kumsaidia. Lakini hivi kwa watu hivi mmoja mmoja watu wanamsaidia saidia kidogo kidogo. Jitihada yetu mimi na mjumbe wangu yule Bi Amina Subeti, tumejaribu kuzungumza na watu, kwa sababu kuna jamaa mmoja pale ana NGO. Sasa tumejaribu kuzungumza nao ili nini apate alau msaada, si lazima Kufanyia mambo makubwa makubwa, lakini hata ule mlo wake mchana tu apate kumiliki, kwa sababu ana watoto na alikuwa na mume yule alikuwa akizuka hivi karibuni karibuni. Kwa hivyo hilo swala hilo ndo tumo katika harakati ya kuhangaika, ni hivyo tu.
Zinjibartv haikuishia hapo. Tumefanikiwa pia kufika maeneo ya Kidongo Chekundu Skuli kuonana na kijana Wahidi Abdallah Abdallah maarufu Bangori, ambaye ana umri wa miaka 32, ni mzaliwa wa Kizimkazi na kwa sasa anaishi Kidongo Chekundu kwa mjomba wake. Wahidi ni mtu mwenye ulemavu wa miguu ambaye amezaliwa nao na amefanikiwa kusoma hadi darasa la 8, lakini kutokana na hali ya kimaisha ameshindwa kujiendeleza kielimu. Ulemavu alionao Wahidi haukuwa kikwazo kwake na badala yake amekuwa akijishughulisha na shughuli mbalimbali ili kujikimu kimaisha, ambapo anajishughulisha na kazi ya ubanjaji kokoto, ufundi wa baiskeli pamoja na kazi kuu ambayo anajishughulisha nayo ya uuzaji wa dagaa.
Mkubwa ameasa ndivyo nini? Ujuzi wangu wa kuvunja kokoto, kuanika madagaa, kutengeza baskeli, ndio hizo hapo tatu. Ndio natoka na kwenda nunua pwani. Ndio siku nyingine kwa 40,000, siku nyingine kwa 25,000. Kwa kila lika kwa halipatikani ndio inazidi kupanda bei.
Licha ya kazi hiyo, Wahidi pia ni mwanamichezo wa mbio za resi za baskeli za watu wenye ulemavu na ameshiriki mashindano kadhaa sasa na kushinda mara mbili. Kwa sasa Wahidi anajiandaa na mazoezi kwenda Tanzania bara kwa ajili ya mashindano.
Mwana michezo mbio za baskeli tangu shiriki nishashiriki kama duru 4 hivi. Duru 4 nishatokea kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili. Na kesho kutwa nategemea niende tena Jumapili. Mafanikio ndio hayo, wao unapata shilingi 10,000, 30, 20, 40, unapata siku za kutumia siku mbili tatu sihaba.
Ushirikishwaji ni jambo la msingi sana katika huduma za kijamii na kimaendeleo kwa watu wenye ulemavu. Je, vipi anashirikishwa na ni changamoto gani anazozipata kijana Wahidi? Na hapa anatumia fursa na hapa anatumia nafasi hii kuziomba taasisi zinazohusika na serikali kwa ujumla kumsaidia usafiri wa bajaji ili aweze kufanya biashara yake kwa urahisi, kwani kwa sasa anatumia baskeli kuuza dagaa mitaani.
Taasisi hizo kidogo naona ziko ngumu kidogo. Mfano kama inakuja misaada ya serikali, tukienda sio tunaambiwa bwana kama meshamba kazi yangu ya kokoto. Ikaja misaada naambiwa bwana wewe hufai kwa msaada, umejiajiri mwenyewe. Ndo kama hivyo. Ndo changamoto ndo kama hii hapo kubwa inakuwa kama hii hapo.
Kwa hiyo hufai kupewa msaada kwa sababu umejiajiri mwenyewe.
Ndo sifai kwa msaada. Na kumbe ule msaada umetoa serikali hapo mtu yoyote alikuwa mlemavu. Sasa hivi kikubwa mimi nisaidiwe mpate kama bajaji ndo kikubwa sasa hivi. Ndo nitazidi kujiajiri.
Jamii inayomzunguka inamchukuliaje kijana Wahidi na upi uwezo wake katika kufanya kazi?
Bwana Hamid hapo maarufu Bangori ni mwenzetu wa kusema kweli hapa, na tuna muda mrefu katika harakati zake na shughuli zake. Tunaye kumsaidia saidia kuna baadhi ya mambo hapo, kumpa fikira, kumpa mawazo, kupata angalau maili matatu kwetu sisi hapa, angalau na yeye ajisikie faraja, manake asije narudi yuko mpweke kwamba mimi ndo mlemavu, sisi kilolote, sisi kilolote, sisi tunakuwa tunaomba nishirikishe kwa jambo lolote. Tunaye ambaye likitokea hapo lolote, Mohamed Bangori vipi? Mimi mpaka sasa kuna hichi kuna hivi. Je, mpaka sasa una utaratibu gani mpaka sasa katika shughuli zako? Mimi shughuli zangu sasa hivi mpaka sasa hivi anataka baiskeli. Baiskeli yangu mbovu, basi tunatengeneza hapa na kwenda kwa harakati zake mwenyewe. Ndio kama kesho kutwa tunategemea kwamba aondoke hapa kwenda Dar es Salaam. Kimsingi kwamba kiserikali mwenyewe kwa maelezo yake katika harakati zao za walemavu. Kuna mazoezi kule anafanya amani, kesho kutwa tunategemea Honda kaondoka kutoka Dar es Salaam katika harakati hizo za kushirikishwa ni walemavu na wasiweke pembeni wala wasiweke mkono. Wae pamoja na sisi watu kama sisi ambao kwa watu kidogo tunajiweza na walemavu na si wajuzi kama watu wengine vile vile. Na kwa nashukuru alhamdulillah kwamba ana uwezo mwenyewe kwamba wa kujituma, tuseme kwa fupi. Mpaka sasa hivi kwa shughuli zake tu mwenyewe na binafsi anafua kama dagaa hapo, anapika, anaanika, anapata kuuza kwa pesa mitatu mkono kwenda kinywani. Isitoshe vile vile mwenyewe anakupata sana zake shamba kwa huko, anaenda kubacha kokota anauza. Kwa maana haja bado kama mtu akujie kama mimi ni mlemavu tu kama watu wengine tu. Mlemavu wetu ajisikie kama watu wengine tu. Pindipo kama mikono iko mizima na inafanya kazi.
Kijana wetu huyu sisi tuliomzoea kumwita Bangori. Bangori bwana Licha kwamba ni mlemavu, lakini anaweza akatushinda hata sisi tuliokuwa tuna nguvu zetu, kwa sababu ana jitihada nzuri. Anaamka zake asubuhi mapema tu, anaenda zake wapi ku Kizingo, anachukua dagaa, ananunua, haombi, anatoa pesa yake mwenyewe, ananunua, anapita mitaani, anazungusha na baskeli lake, akipata mwenyewe, halafu baadaye anapika, jiko lake liko pale, anapika mwenyewe, ananini. Kwa hiyo sasa kama umoja wa walemavu, watu kama hawa wapite kuwaona, au wapite, yani ule umoja wa walemavu wanafanya ile tathmini yao ya wale watu wa walemavu wale, kwa sababu kama hawa wapate kuwawezesha, wapate kuwapa ile just kama elimu ili wa kufanya kitu gani, kwa sababu kama huyu anafanya anapata pesa, lakini ule upata kuwekaji ule wa pesa hajui atunze vipi pesa yake, anatumia tu kwa mujibu kwamba anajua kesho ipo. Lakini kwamba kama watawachukua watawaweka kwamba bwana we ukipata shilingi 200 hii weka, utaweka kitu hiki na utafanya hivi. Sasa hilo pia umoja wa walemavu wawaita watu kama hawa, kwa sababu huyu hajapata elimu, kwa sababu wazazi wake walikuwa watu wa shamba. Kwa hiyo wanataka watu hawa wapate elimu, waelimishwe, apate elimu angalau ile apate kujua kumbe mimi nikifanya hiki nifanye hivi.
Katika kufanikisha matarajio na haki za watu wenye ulemavu zinapatikana ipasavyo, ni lazima serikali, jumuiya, taasisi binafsi zinazohusu masuala hayo na jamii kushirikiana na kutekeleza wajibu wake ili kupata haki zao. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.